Mstari wa 11.
The representatives of all creation celebrating God's salvation
Pale Mungu anajionyesha jinsi anavyosherehekea sherehe hii.
to our God.
Biblia inasema wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Indicates very clearly that God is celebrated because he has the power to save.
Biblia inaonyesha wazi ya kwamba Mungu anafaa kuabudiwa maana yeye ana uwezo wa kuokoa.
Two aspects of God's salvation here.
Nataka uone mambo mawili hapa juu ya Mungu.
The salvation belongs to God.
Kwanza kwamba wokovu ni wa Mungu.
Secondly, belongs to the Lamb.
Lakini jambo la pili, wokovu ni wa mwana kondoo.
The Bible says, this text says that salvation belongs to our God.
Biblia inasema ya kwamba wokovu ni wa Mungu.
Ask somebody today what it might take to be right with God.
Hivi ni nini kinachoweza kutufanya tuweze kuwa sawa na kutembea katika mapenzi ya Mungu na kufaa kwenda mbinguni?
We say, live a good life.
Labda mtu mmoja atasema ni kuishi maisha mazuri.
Something to this effect. Many try to justify themselves by comparison.
Wengi wanajaribu kujilinganisha na watu wengine, na wakiona mwingine akiwa amepungua kwa mambo mazuri wanajipa faraja,
Set standards of their upon the lack of goodness. We do not steal or do all those really bad things.
na kwa kweli wanajiangalia na kusema mimi sifanye mambo mabaya katika maisha yangu.
We think that if we go to church,
Tunafikiri kwamba ikiwa tunaenda kanisani, tunatoa sadaka kila mara,
we give an offering every now and then, we are sure that we are doing the right thing.
basi tuna hakika ya kwamba tunafanya kitu kilicho sahihi.
In Isaiah 64,
Lakini Biblia inatuambia katika Isaya sura ya 64 mstari wa 6, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo zilizotiwa unajisi.
but we are all an unclean thing.
Rafiki zangu,
Salvation is not a reward for the good things
wokovu sio zawadi kutokana na mambo mazuri tuliyoyafanya.
we do outside of Christ
Maana yote tunayofanya nje ya Kristo
by pride, by our own.
tunayafanya kwa kiburi, kwa ubinafsi, hayafai.
Does humanity need salvation?
Je, tunahitaji wokovu?
Simply is lost. The Bible declares, verse 23,
Kimsingi jamii ya binadamu imepotea. Biblia inasema katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23 kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu.
and for short, behind all the sorrows and the pain that darkness, there is
Kwa hivyo nyuma ya maumivu, nyuma ya masikitiko ni dhambi iliyoko nyuma yake.
that problem is the problem of sin.
Tatizo letu ni tatizo la dhambi.
The story is told that the Times of London, at one point in the early posed a question to several
Kisa kinasema juu ya Times of London kwamba wakati fulani miaka 1900
wrong the world today. The well-known author
mtu mmoja maarufu sana alikwenda kuuliza swali,
is said to have responded with one sentence.
naye akajibiwa kwa kifupi sana.
Yes, sir, I am yours, GK.
Akasema, ndio, ni mimi wako GK Chesterton.
His reply is unnerving and unexpected, but it is also
Jibu alilolitoa lilikuwa ni jibu ambalo halikutazamiwa, lakini lilikuwa ni jibu pia la kibiblia.
the words of the psalmist in Psalm 103,
Binadamu bila Mungu amepotea, kama ambavyo anasema mtunga Zaburi 130 mstari wa 3
O Lord, who could stand?
kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Ni nani awezaye kusimama mbele zako?
Stand that there is no one righteous, not even one.
Kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki.
Possible for us to make it to heaven.
Haiwezekani kwetu kufika mbinguni.
My friend, are you trying to save yourself?
Je, rafiki yangu, unajaribu kujiokoa?
Do you believe that you can do it on your own?
Je, waamini ya kwamba unaweza kufanya wewe mwenyewe mambo mazuri na hivi akakupatia fursa ya kuokolewa?
Many religions today prescribe that there are many ways in which we can go to heaven.
Marafiki zangu, dini nyingi leo zinafundisha ya kwamba ziko njia nyingi ambazo twaweza kwazo kufaa kuokolewa na kuwa warithi wa uzima wa milele.
Over and over again, all different religions are like different paths.
Na hivyo watu wanajaribu tena na tena, watu hata wanaotengeneza taswira hii ya kwamba Njia ya kwenda mbinguni kama kupanda mlima ambapo mtu aweza kupanda katika njia tofauti, lakini wote watafika katika kilele.
God, in a certain sense,
Kwa hivyo ni kana kwamba Mungu ndiye kilele. Kwa hivyo waweza kutumia njia yoyote na ukafika katika kilele bila kujali umepita njia ipi.
Our paths are different. This is totally unbiblical.
Hili si fundisho la kibiblia.
On this point,
Hili si fundisho la kibiblia hata kidogo.
vary greatly in the different things they prescribe as the means to what they describe.
Binadamu kama jinsi wanavyoeleza njia mbalimbali
That all
za kumfuata Mungu, kiukweli wanamkimbia Mungu na wanakuwa wanafanya uasi.
prescribed are in vain because we cannot save ourselves.
Kimsingi hatuwezi kujiokoa.
Of the matter is that human beings take many different paths to flee from God
Kimsingi binadamu huchukua njia nyingi kumkimbia Mungu wao, wakiwa na kumwasi Mungu na kufanya dhambi,
away in sin and rebellion religious things.
ingawa kwa jina la kidini.
In Romans 3 verse 10,
Katika sura ya Warumi 3 mstari wa 10 inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
no one, that it is impossible to earn our way.
Kwa hivyo haiwezekani kupata njia ya kuingia mbinguni.
Salvation is in the hands of God.
Wokovu uko katika mikono ya Mungu.
Human religion can offer. It is not something that we can earn by our good works.
Si kitu ambacho binadamu aweza kujipatia mwenyewe, si kitu ambacho binadamu anaweza kukipata nje ya neema ya Mungu.
Something that we can by our or our good conduct. Dear friends, at the risk of repeating myself, I would like to emphasize again and again that we cannot ourselves.
Marafiki zangu, najua naweza kurudia maneno, lakini nataka nikazie tena na tena kwamba hatuwezi kujiokoa sisi wenyewe. Wokovu ni wa Mungu.
According to the Bible, salvation is initiated by the grace of God.
Kulingana na Biblia, wokovu unaanzishwa na neema ya Mungu.
It is realized by the power of God. It is offered on God's terms.
Wokovu ni Mungu, ni neema ya Mungu.
It is accomplished by the Son of God.
Wokovu unakamilishwa na Mungu.
Salvation is assured by God's promises and guaranteed by His sovereignty.
Wokovu unathibitishwa na Mungu kwa ukuu wake.
According to the Bible, only God can save us.
Kulingana na Biblia, ni Mungu peke yake anayeweza kutuokoa.
Christ who accomplished this salvation for us when he died on the cross.
Yesu Kristo ndiye aliyekamilisha hili alipokufa kwa ajili yetu, na kwa ajili hiyo tunaweza kuokolewa.
In him. What we do as religious can be a means for us to gain our salvation.
Ni ngumu kufikiri ya kwamba matendo yetu hayawezi kuwa sababu ya kuokolewa. Ufunuo 7 mstari wa 10 anasema wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Salvation to our God. And this brings me to my second point.
Hii inanifikisha katika jambo la pili.
Salvation belongs to the Lamb. Salvation belongs
Wokovu ni wa mwana kondoo. Wokovu ni wa Yesu Kristo.
That salvation in Jesus, which belongs exclusively to our God, also belongs exclusively to the Lamb of God.
Hili ambalo linamhusu Mwenyezi Mungu peke yake linamhusu pia mwana wa Mungu.
Salvation is accomplished.
Ni kwa Yesu, kupitia kwa Yesu Kristo wokovu wetu unakamilika,
Of the Bible, which we find in the mouths of the prophets of the Old Testament, as well as in the preaching of the Apocalypse
ambapo tunalikuta katika mafunuo ya Agano la Kale juu ya kile ambacho kitatokea.
is this: Jesus Christ and Jesus Christ crucified.
Yesu Kristo na Yesu aliyesulubiwa.
Peter declares in John 17, verse 3,
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza, Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
eternal life, that they the only true God and Jesus Christ whom you have sent. Likewise, Peter also declares that salvation is found
Vile vile Petro naye anasema ya kwamba wokovu unapatikana kwa Yesu peke yake.
He says in Acts 4, verse 12, nor is there salvation in any other, for there
Biblia inasema katika Matendo sura ya 4 mstari wa 12, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo.
Acts 15, verse 11, at the of the church of God in Jerusalem,
Matendo sura ya 15 mstari wa 11. Wakati ulipoketi lile baraza la kwanza kule Yerusalemu,
but we believe that through the grace of the Lord
tunaamini kwa neema ya Mungu. Biblia inasema hivi, Matendo 15:11 inasema, bali tuamini ya kwamba tutaokoka kwa neema ya Bwana Yesu vile vile kama wao.
to God. Salvation belongs To the Lamb.
Kwa hivyo wokovu ni wa Bwana, wokovu ni wa mwana kondoo.
Salvation God. Why does salvation belong to the Lamb?
Kwa nini wokovu ni wa mwana kondoo?
It is simply because salvation was accomplished by Jesus.
Ni rahisi kulisema hili ya kwamba ni kwa sababu wokovu ulikamilishwa kwa Yesu Kristo katika msalaba wa Kalvari.
It would be impossible in this short to fathom what God has accomplished through the cross of Christ.
Lakini kwa nini msalaba ni kiini? Isingekuwa namna nyingine yoyote isipokuwa ile ambayo Yesu Kristo alifanya.
However, let us look at some of the most important aspects.
Hebu tuangalie jambo ambalo ni muhimu sana.
Does the Bible show us about God's great plan for the salvation of mankind and the redemption of creation?
Je, Biblia inaeleza chochote juu ya kifo chake Yesu Kristo na jinsi alivyoshughulikia tatizo la dhambi?
Why is Jesus' death on the cross so First, because Christ's death on the cross addresses the problem of human The
Kwa uhakika kifo chake Yesu Kristo katika msalaba kimeshughulikia tatizo la dhambi kwa usahihi, kwa uzuri.
one of us is exhaustively described in the Bible. And the Bible uses different images, different metaphors to express what
Biblia inatumia taswira mbalimbali kueleza jinsi ambavyo Yesu Kristo alimaliza kazi pale katika msalaba.
We'll see that, first of all, by his blood, Jesus has justified us.
Kwa damu yake, kwa damu yake Yesu ametufanya tuhesabiwe haki.
Friends, our human condition is quite extremely serious.
Marafiki zangu,
Sin makes us guilty before God and deserves his punishment.
dhambi imetuingiza katika hatia na hivyo inatuingiza katika adhabu.
Human beings are like criminals on trial, lawbreakers, of sin, separated from God, bound by chains that we cannot break.
Imetufanya kuwa wahalifu, watu waliovunja sheria, watu waliofungwa na minyororo ambayo kamwe hawawezi kuifungua, watu ambao wana hatia, watu wasio na Mungu.
Guilty, ungodly, our crimes. Because Christ died, we can be declared righteous.
Uhalifu wetu ni mkubwa, lakini Yesu Kristo alikufa ili sisi tuweze kuhesabiwa haki.
So you see, on the cross, God this guilt and this punishment upon himself of his.
Unajua, Yesu katika msalaba anachukua hii hukumu na hii ghadhabu ambayo imetustahili.
The Bible says in Isaiah 53 verse 6, all have gone astray, turned everyone
Biblia inasema katika Isaya sura ya 53 mstari wa 6, sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
One of my favorite authors,
Mmoja ya waandishi ninaowapenda sana
Christ was treated as we deserve, that we may be treated as he was condemned in our sins,
ni Ellen G. White, anasema Kristo alitendewa vile tulivyostahili ili sisi tuchukuliwe kama anavyostahili. Alihukumiwa kwa dhambi zetu ambazo hakuwa na sehemu, ili tuhesabiwe haki kwa haki yake ambayo haitakuwa sehemu, haitakuwa yetu.
that we have
Yeye aliteswa na kifo ambacho kilikuwa chetu ili tupate kupokea uzima uliokuwa wake.
was ours, that we might receive his stripes, we are healed.
Kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Friends, this is the good news.
Marafiki zangu, hii ni habari njema.
Accept what Jesus has done for you.
Je, hutakubali kile ambacho Yesu Kristo amefanya kwa ajili yako?
By also redeemed us.
Maana Kristo ametukomboa.
It's a biblical word which means a purchase or a ransom.
Kukomboa ni neno la Kibiblia ambalo linamaanisha kurudisha tena, kutoa fidia.
Was the purchase of a slave's freedom.
Katika maandiko yaonekana zamani kulikuwa kuna tabia hii ya kwamba mtumwa alipochukuliwa utumwani ilikuwa ni lazima akombolewe.
It is clear that every person stands in need of redemption
Kila mmoja wetu anasimama akihitaji ukombozi,
because every person has sinned.
maana kila mmoja wetu ametenda dhambi. Warumi 3:24.
Is what we are justified by his grace
Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
through the redemption that is Jesus. Friends, sin enslaves us.
Marafiki zangu,
It's a bondage we must be freed.
dhambi imetufanya kuwa watumwa, lakini lazima tufanywe kuwa huru.
Comes at a cost.
Ni lazima tukombolewe, na hii inakuja na gharama.
God has borne that cost himself.
Na Yesu Kristo ametoa gharama, amelipa gharama mwenyewe.
In Mark 10, verse 45,
Tutasoma katika Marko 10 mstari wa 45, maana mwana wa Mungu hakuja kutumikiwa ila kutumikia na kutoa maisha yake kuwa fidia ya watu wengi.
that he came his life as a ransom. Paul in Ephesians 1, verse 7, States that in Christ therefore we have redemption through his blood,
Tunasoma pia katika Efeso 1 mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
When we are redeemed, we become different people.
Tunapokombolewa
When God redeemed Israel from slavery in Egypt, he made them a new nation and gave them a new land.
tunakuwa watu wengine. Wakati Israeli ilipokombolewa, aliwapatia nchi mpya.
By accepting Christ as Savior and Lord, you get a new identity.
Tunapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu,
You are no longer a captive
tunabadilishwa uelekeo wetu. Sisi hatui tena watumwa, hatui mateka, lakini tunakuwa warithi wa ufalme wa Mungu.
and because you are now of God's kingdom. And God's the forgiveness, a right relationship with Him, peace with Him, the Holy Spirit
Tunapata amani ambayo ni Mungu peke yake anayeweza kuweka amani hiyo katika maisha yetu.
to Christ. And this is the good news.
Na hii ndiyo habari njema.
The blood of Jesus.
Kupitia katika damu yake Yesu Kristo
We are also reconciled.
tunapatanishwa.
You see, sin makes us enemies of God.
Unajua, dhambi imetufanya kuwa maadui wa Mungu,
So there must be a reconciliation that eliminates this enemy.
na hivi tunahitaji upatanisho ambao unaondoa hii hali.
God broken relationship
Mahusiano yetu yamevunjika,
to Him. And this is what Jesus accomplished for us.
na hiki ndicho ambacho Yesu Kristo alikikamilisha katika msalaba.
Declares in Ephesians 2,
Efeso 2 mstari wa 13, Biblia inasema,
the Bible says, but now in Christ, you who once were far off have been brought near by the blood.
lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo.
You see that reconciliation,
Tumefanyiwa upatanisho.
when the Bible speaks of salvation, God is the key.
Biblia inapoongea juu ya ukombozi, Bwana ndiye ambaye ni ufunguo, ndiye mtendaji.
God is the God is the main actor. Begin with us. It does not begin with our human actions or
Wokovu hauanzii kwetu, hauanzi kwa matendo yetu.
salvation belongs.
Wokovu ni wa Bwana.
From Genesis to Revelation, witnesses to God's total mission of bringing us back.
Kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, Biblia inaonyesha wazi jinsi ambavyo Mungu anataka kuturejesha.
When the first couple
Unajua, wakati ile familia ya kwanza ilipofanya dhambi katika bustani ya Eden, walikimbia kutoka kwa Mungu.
of Eden, they ran away from God. It was God who went after them.
Alikuwa ni Mungu aliyewafuata kuwarejesha.
Then the Lord God called Adam and said to him, where?
Mwanzo 3:9 Biblia inasema Bwana wa Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi?
And our God keeps looking, keeps searching.
Unajua Mungu wetu
He is saying to you tonight, my child, where?
daima anatutafuta, anasema mwanangu, uko wapi?
Have you realized, friends, that this is a personal matter?
Je, umejua ya kwamba hili ni jambo la kibinafsi kabisa?
God is speaking to you.
Mungu anaongea na wewe, na kama
And if you have heard God speaking to you through His word,
umesikia Mungu akiongea na wewe kupitia neno lake, ni vema ukatoa moyo wako kwake.
you can cry out to God and say, Lord, please.
Waweza kulia mbele zake na kumwambia, Bwana tafadhali nikubali, tafadhali.
Choose you. 6 verse 37 declares, the one comes to me, I will by no means
Yohana 6:37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
to be reconciled with God.
Bwana anahitaji kutupatanisha.
Dear friends, the Bible also declares that in Christ we are also purified.
Biblia inasema kwake Yesu Kristo tunatakaswa, tunasafishwa uchafu wetu.
Dirty. And the Bible speaks of the cleansing power of the blood.
Inaongea juu ya nguvu ya damu ya kutakasa.
And this is why it's called the Lamb of God.
Hii ndio maana inaitwa mwana kondoo wa Mungu.
The Apostle John in 1 John 1 verse 7 and verse 9 declares it so well. He says, the blood of Jesus
Katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7 na 9 anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
from all sin, and
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata ataondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
beautifully in the hymn, Nothing But the Blood.
Inasemwa vizuri katika ule wimbo kwamba hakuna kingine chochote isipokuwa damu,
What can wash away but the blood?
of what can make me whole again?
Hakuna lolote linaloweza kutusafisha isipokuwa damu.
Nothing but the blood of Jesus.
Hakuna chochote cha kutusafisha isipokuwa damu ya Yesu.
Oh, precious is the flow that makes me white as snow.
Damu yake iliyomwagika inatufanya kuwa wasafi kama theluji.
No other power, no, nothing but the blood.
Hakuna chochote cha kututakasa, siokolewi kwa chochote.
The guilty is now justified. The enslaved is now set free.
Hatia inaondolewa.
The enemies are now the
Utumwa tunafanya tuwe kuwa huru. Uadui badala ya uadui tunapatanishwa, badala ya uchafu tunasafishwa.
purified,
Oh, Bwana asifiwe sana.
And through the cross. This was also God's purpose or mission, that is, to overcome the powers.
Hili kuwa ni mpango wa Mungu kushinda nguvu za uovu.
As early in Genesis chapter 3, the Bible says that the evil in this world
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia ilionyesha mapema ya kwamba kwa njia tuliyopitia
reality. We are, of course, entirely responsible
tunawajibika mbele za Mungu kwa hatia.
of our own choice. But human sin linked to satanic evil.
Lakini dhambi inatufanya tuishi na matendo ya kishetani.
Paul, Colossians 2 verse 6, says that by his death on the cross, has destroyed and destroyed a public spectacle of death, set free over death.
Paulo anaeleza vizuri katika Kolosai 2:15 ya kwamba ni kwa nguvu za Mungu peke yake tunaweza kuokolewa.
We had, through sin, fallen under the power of the devil and the power of darkness.
Kwa namna ya dhambi tumeanguka kutoka katika mwelekeo ambao Mungu alitaka tuwe nao.
We were destined to eternal death. By his sacrifice on the cross, Jesus redeemed us.
Lakini kwa kafara yake pale msalabani tumeokolewa.
Jesus delivered us from our sins, from the devil, and from all the power of the enemy.
Tumetolewa katika nguvu za shetani.
This is the good news.
Hii ndiyo habari njema.
It was God's purpose or mission to destroy death.
Kupitia katika msalaba ulikuwa ni mpango wa Mungu kuvunja nguvu za mauti.
It's the great invasion and of human life in the world of God. From the Garden of Eden, we have been subject to death, both
Kutoka katika bustani ya Edeni tumejitoa wenyewe kwa yule mwovu.
That is, we are not only mortal, but we are also spiritually dead.
Si tu kwamba tunakufa, lakini pia tumekufa kiroho kutoka katika mahusiano yetu na Mungu.
From God's life. We have in the Garden of Eden.
Maana hili limeanza pale katika bustani ya Eden.
So salvation that deals with the reality of death in its fullest sense.
Kwa hivyo wokovu unashughulika nasi kwa kila namna,
And this what God has accomplished and offers us through the cross.
lakini kupitia msalabani tumeokolewa.
Ephesians 3 verse 14 says that through death, he has destroyed the power of death, that is the devil.
Katika Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 asema kupitia kifo chake
And all led to the cross of Christ.
dhambi imeharibiwa. Tunaongozwa na Mungu katika msalaba.
Friends, a faith without Jesus, a faith without the cross, a faith the shed blood is a faith.
Marafiki zangu, imani bila Yesu inakuwa imani bila msalaba. Imani bila msalaba inakuwa imani bila damu.
It is the without salt, a compass without a needle, a lamp without oil.
Imani bila damu inakuwa ni imani bila wokovu.
Friends, beware of a religion without the cross.
Rafiki yangu, chukua tahadhari kwa dini yoyote ambayo inakuongoza bila kukuongoza katika msalaba.
Salvation is what God has done for us through
Wokovu ndicho kitu ambacho Bwana amefanya kwa ajili yetu.
and by placing your faith in Him tonight,
Na unapoweka imani yako kwake,
become more than conqueror.
unakuwa zaidi ya mshindi.
Perhaps you have descended so low in sin, and the marks are so profound that you cannot believe that you can be made whole.
Na unajua mahusiano haya yanakuwa makubwa unapokubali ile damu yake Yesu.
That you can experience Christ's saving power.
Kwa uzoefu wa Yesu anapo majaribu niko hapo katika usiku wa leo kukuambia ya kwamba
Maybe you are wrestling with temptation and sin, but I'm here tonight to tell you that Jesus. Maybe you are in constant fear and you don't know what to do.
labda una wasiwasi endelevu na hujui ufanyeje baadaye, lakini nguvu ya damu yake Yesu Kristo inakuponya.
I'm here to tell you that Jesus is healing to your soul. Maybe you have a filthy habit. Maybe you have a mouth that is totally out of control.
Labda una mdomo ambao hauwezi kujitawala, lakini Bwana ana uwezo wa kukupa wa kujitawala.
But Christ can make clean. Perhaps you are dishonest.
Labda wewe si mwaminifu na imekuwa ni njia yako ya maisha kwako, lakini kwa hapo kuambia kwamba Yesu Kristo ana uwezo bado wa
It's been a way of life for you, but I that Jesus can still. Believe in Jesus.
Your faith may be small and trembling and it is real.
Rejesha imani yako. Imani yako inaweza kuwa ni ndogo, inayotetemeka, iliyo dhaifu, imani kidogo sana.
If you are training from self-reliance to trust the Savior, you will be right with God.
Lakini kwa imani kidogo, unapomtumainia Yesu Kristo, atakufanya kuwa kiumbe kipya, atakubadilisha na hakuna chochote kitakachoweza kukuondoa.
You will be right in your relationship with God. You will be accepted and beloved, and nothing can ever change that. Is the good news.
Hii ni habari njema.
And this is why Jesus is worthy,
Na hii ndiyo maana Yesu anastahili.
belongs to God.
Na bila Kristo hakuna wokovu.
The glory of the gospel, do you know it?
Utukufu wa Injili.
Now is the time to trust in Christ and experience the gospel for yourself.
Sasa ni wakati wa kujitoa kwake Yesu Kristo na kukubali Injili.
And if you do it, you will be justified, you will be healed, you will be restored.
Utatakaswa, utahesabiwa haki, utarejeshwa, utakuwa kiumbe kipya. Marafiki zangu,
Without Christ, everything is useless. Without Christ, we are nothing.
bila Kristo kila kitu na hakuna maana.
With Christ, all riches are poverty and all are folly before God.
Utajiri wote unakuwa si kitu.
But in Christ, the poor are made rich, the weak strong, and the
Lakini kwa Kristo Yesu, umaskini unafanywa kuwa tajiri, aliyefanywa mateka anakombolewa, mdhambi anahesabiwa haki,
sinner is justified, the devil acquitted, and the captive.
aliyetekwa anawekwa huru.
For he was sold to buy us back. He was captive to deliver us.
Maana aliuzwa ili sisi tupate kuokolewa.
He was condemned to release us. He was made a curse so that we could be a blessing.
Aliuzwa ili sisi tupate kuwa safi.
A sin offering for our righteousness. He died so that we could live.
Alikufa ili sisi tupate kuwa hai.
If you are here, and if you have never said yes to Jesus, I invite you to do so.
Kama uko hapa na ikiwa hujamkubali Yesu, ninakualika kufanya hivyo.
Why not commit your life?
Kwa nini sasa usije kwake?
Why not say to Jesus, I want to be made new?
Kwa nini usimwambie Yesu, ninataka kufanywa upya?
The blood of Jesus will give salvation to your soul, forgiveness from your sins.
Damu yake Yesu Kristo itanipatia uzima, itanipatia wokovu, itakupatia ushindi,
To God, victory over the enemy, and the power to live with a clean conscience.
itakupatia uwezo wa kuishi bila dhambi. Usiku wa leo ninakualika kusema ndio.
I'm inviting you to say yes to Jesus. I'm inviting you to say yes to his salvation, yes to the justification that he provides, yes to the cleansing that he gives, yes to the deliverance that he offers, yes to his presence.
Yesu ndio. Kusema ninakubali wokovu wako Yesu, ninakubali utakaso, ninakubali msamaha, ninakubali fursa ya kufanywa kuwa mtoto wa Mungu.
To give your life to Christ.
Je, utakubali kutoa moyo wako kwake Yesu Kristo katika saa hii?
I want to invite you to pray with me.
Ninataka kuomba nawe ikiwa hii ni shauku yako kujitoa kwake.
Father God, we come before you to thank you for the blood of Jesus.
Mpendwa Mungu, natambua siwezi kufikia, ninakushukuru kwa damu yake Yesu.
We thank you for the cross. We thank you for your grace.
Nashukuru kwa neema yako.
We thank you that through Christ we can have eternal life.
Nashukuru kwa sababu kwa ajili yake Yesu Kristo tunapata uzima wa milele.
And as we come before you,
Na tunapokuja mbele zako
we pray that you will cleanse us from all unrighteousness, that you will fill us with the presence and power of the Holy Spirit.
tunakuomfishe, utujaze na uwepo wako, utujaze na Roho Mtakatifu,
In Jesus.
tutembee pamoja nawe katika.
We thank you for what he has done for us, and we want to turn our lives right now.
Tunashukuru kwa Yesu Kristo kile alichotufanyia pale katika msalaba wa Kalvari. Tufanye kuwa upya.
Thank you again for the cross.
Asante tena kwa msalaba.
Thank you again for the blood.
Asante kwa damu.
Bless each and every one of us, for we have prayed in Jesus' name.
Bariki kila mmoja wetu, maana tumeomba katika jina la Yesu. Amen.
Dear friends, it has been a pleasure.
Marafiki zangu, imekuwa vizuri kuwa pamoja nao, imekuwa na furaha yangu,
It has been a joy to share with us. And I pray that you have made your decision tonight.
na ninaamini ya kwamba mmefanya maamuzi katika jioni leo.
Bless you abundantly.
Mungu akubariki sana.
By His
Mwaweza kuendelea kufanya wito katika vituo pale popote pale mlipo, mwaweza kuendelea kufanya.
grace.